Jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa kutazama video za style za mapenzi, kama utahitaji kuweza kufahamu video za style za mapenzi au style gani mpya ambazo zitaweza kusaidia uliopo katika ndoa ama katika mahusiano, unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kwa yule ambaye yupo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Utaweza kujipatia ushauri na pia video za style za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano. Leo nimekusogezea sehemu saba za kuanza kumpapasa mkeo atengeneze uteute kwenye uke wake. Kuna wanawake ambao unakuta ukifanya naye mapenzi anaanza kusema anapata maumivu. Basi ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna sehemu ambazo unatakiwa kuweza kumpapasa ili aweze kutengeneza uteute, na ute huo utaweza kufanya mwanamke asiweze kupata maumivu. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kunisikiliza kwa makini, uweze kufahamu kuwa ni hatua gani au ni jinsi gani ya kuweza kumpapasa katika hizo sehemu ili mwanamke aweze kutengeneza uteute, na hali hiyo itamfanya mwanamke asiweze kupata maumivu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Hususan asilimia kubwa ya wanawake wengi wanakosa raha ya kupata mapenzi au wanakosa raha ya kufanya mapenzi pale wanapokuwa wanaingiziwa uume, kutokana na jinsi ya wanaume wengi kujikuta hawajui jinsi gani ya kuweza kumpapasa au hawajui sehemu gani ya kuweza kumpapasa mwanamke ili aweze kutengeneza uteute. Uteute huo unasaidia sana mwanamke asiweze kupata maumivu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kulisikiza kwa makini uweze kufahamu kwamba ni hatua gani au ni sehemu gani ambazo unatakiwa kuweza kumpapasa mwanamke ili mwanamke aweze kutengeneza uteute. Uteute huo ambao utaweza kufanya mwanamke asiweze kupata maumivu ya aina yoyote yale. Kwa hiyo ni jambo la msingi ni kuweza kunisikiliza kwa makini uweze kufahamu kwa hatua kwa hatua jinsi gani ya kuweza kumpapasa katika hiyo sehemu ili mwanamke aweze kutengeneza uteute ambao utaweza kufanya mweze kufanya tendo la ndoa pasipo mwanamke kuweza kupata maumivu ya aina yoyote yale. Ya sehemu ya kwanza kabisa ambayo watu wengi hawaifahamu kwamba ina hisia zaidi ni uti wa mgongo. Uti wa mgongo ni sehemu mojawapo ambayo ina hisia zaidi kwa mwanamke. Lakini kumbuka, uti wa mgongo unaitumia au unautumia wakati unapokuwa unamwandaa mwanamke. Kama una mafuta ya aina yoyote yale, au kama una maziwa, au kama una asali, basi ni hatua mojawapo ya kuweza kumpaka katika uti wa mgongo mwanamke, alafu unaanza kusugua, yani unapekecha katika uti wa mgongo. Yani mfano kama huu ni mgongo, unapopaka nani asali au mafuta ya nazi au maziwa, unakuwa unapaka hivi taratibu, alafu unakuwa unapekecha taratibu katika uti wa mgongo. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na kuweza kutengeneza uteute ambao utafanya mwanamke wakati unapokuwa unaingiza uume, mwanamke asiweze kupata maumivu. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo ukiitumia kwa ufanisi zaidi au ukiweza kufanya kwa jinsi nilivyokuelekeza, basi utamfanya mwanamke hata macho yawe yamelegea kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo ina hisia zaidi ya kuweza kumpapasa mwanamke katika hiyo sehemu ili mwanamke aweze kupata raha zaidi na kuweza kupata utamu zaidi wakati unapokuwa unampapasa kwa aina hiyo. Kwa hiyo jambo la msingi, kama unahitaji mwanamke aweze kutengeneza uteute ambao utafanya muweze kupata raha kwa pamoja, kusiwepo na msuguano wa aina yoyote ile, ni kwamba kumpapasa katika uti wa mgongo unakuwa unamfanyia kama massage. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na kuweza kupata uteute katika uke wake. Hata ukiingiza uume utafanya mwanamke asiweze kupata maumivu ya aina yoyote yale. Na pia sehemu nyingine au sehemu ambayo inafuata ni matiti. Matiti pia ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo ina hisia zaidi na pia ni sehemu ambayo inaweza kutengeneza uteute. Lakini kumbuka, unapokuwa unapapasa matiti sio kwamba unaminya.
Kuna watu wengi hawajui juu ya kupapasa matiti. Unakuta mwanamke mwanaume anapopapasa matiti anakuwa anaminya sana, unakuta mwanamke anakuwa anapata maumivu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapokuwa unapapasa matiti ya mwanamke, hakikisha unakuwa unapapasa matiti kwa ufanisi zaidi au kwa utundu zaidi. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi, na mwisho wa siku mwanamke ataweza kutengeneza uteute. Lakini kumbuka hatua ya kuweza kupapasa matiti. Hatua ya kwanza ni kuweza kushika, yani kushika shina la titi alafu na kuwa unapekecha taratibu. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kupata hisia zaidi, na pia unapokuwa unapekecha kwa mkono wako taratibu katika shina la ziwa au la titi, mdomo mwingine unakuwa unanyonya chuchu. Hali hiyo itafanya mwanamke kuweza kujipinda pinda kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni utundu ambao nimekupatia ambao utafanya mwanamke aweze kutengeneza uteute wakati mnapokuwa mnashiriki au wakati unapotaka kuingiza uume katika uke wako. Na pia jambo la au sehemu nyingine, masikio. Masikio pia ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo ina hisia zaidi, lakini kumbuka unatakiwa kuingiza ulimi wako katika masikio. Hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kupata raha zaidi, na hali hiyo pia itapelekea mwanamke kuweza kutengeneza uteute ambao utasaidia wakati unapokuwa unaingiza uume, mwanamke asiweze kupata maumivu, na wewe pia mwanaume usiweze kupata maumivu ya aina yoyote yale wakati wa msuguano. Kwa hiyo jambo la msingi pia ni sehemu mojawapo, au sikio ni sehemu mojawapo ya kuweza kutengeneza uteute ili usiweze kupata maumivu ya aina yoyote yale. Pia sehemu nyingine, mashavu ya uke. Mashavu ya uke ni kwamba unakuwa unaburuza uume wako katika mashavu ya uke au unapigapiga katika mashavu ya uke. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kupata raha, na mwisho wa siku atatengeneza uteute ambao utafanya wakati unapokuwa unaingiza uume mwanamke asiweze kupata maumivu ya aina yoyote yale. Kwa hiyo ni jambo la msingi ni kuweza kufanya hivyo ili mwanamke aweze kutengeneza uteute ambao utafanya unapokuwa unaingiza uume mwanamke asiweze kupata maumivu ya aina yoyote yale. Na pia sehemu nyingine, mbavu. Mbavu pia ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo ina hisia zaidi, na pia ni sehemu ambayo inaweza kutengeneza uteute kwa jinsi ambavyo utamwandaa. Kwa hiyo unapokuwa unatumia kama una nani mafuta aina yoyote yale au asali, unakuwa unampaka katika nani matiti yake mpaka kwenye mbavu, unakuwa unazipekecha taratibu. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kujipindapinda, na mwisho wa siku mwanamke ataweza kutengeneza uteute ambao utafanya wakati unapokuwa unaingiza uume mwanamke asiweze kupata maumivu ya aina yoyote yale, na wewe pia mwanaume usiweze kupata maumivu ya aina yoyote yale. Pia jambo sehemu nyingine, kisimi. Kisimi pia ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo ni moja kuu ya kuweza kutengeneza uteute. Kwa hiyo unapokuwa unapapasa uume nani, unapapasa kisimi, hakikisha unatumia uume wako kuweza kuzungusha katika kisimi ili iweze kufanya mwanamke aweze kutengeneza uteute mwingi au uteute ambao utafanya msiweze kupata maumivu ya aina yoyote yale. Kwa hiyo katika kisimi hakikisha unaburuza uume au unaweza kuwa unapigapiga katika kisimi chake kwa kutumia uume. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kutengeneza uteute mwingi ambao utafanya msiweze kupata maumivu au mwanamke asiweze kupata maumivu ya aina yoyote yale. Na pia sehemu nyingine ni taya ya shingo au taya ya shingo. Taya ya shingo ni kwamba, au taya za shingo ni kwamba ni hizi hapa. Umeona hizi sehemu zina hisia zaidi. Unatumia ulimi wako na pia mikono yako kuweza kupapasa katika hizo sehemu. Hali hiyo itafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi, na mwisho wa siku ataweza kutengeneza uteute mwingi ambao utafanya aweze muweze kupata raha wakati mnapokuwa mnafanya tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini kama unahitaji kupata video za siri za mapenzi pamoja na ushauri, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kwa yule ambaye yupo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, tafadhali bofya neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano Kupitia somo letu hili au kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Asante kwa kusikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Tafadhali kama una ushauri zaidi au una maoni zaidi au unataka kujifunza vitu mbalimbali vya mahusiano, nicheki kwa njia ya WhatsApp, utaweza kupata ushauri na saa au ushauri zaidi na zaidi. Asante kwa kusikiliza.